Nianze kwa kuyashukuru matawi yote ya Simba ukanda huu wa Kawe kupitia wilaya ya Kinondoni kwa kuweza kuandaa jambo hili na hatimaye tunakutana leo hii hapa kwa ajili ya kuzungumzia mipango yetu kuelekea mchezo wetu wa tarehe 15 dhidi ya Sfaxien. Lakini vile vile nipende kutambua uwepo wa wadhamini mbalimbali ambao kwa namna moja ama nyingine wanatuwezesha ama wametuwezesha kuweza kufanikisha zoezi hili kuelekea katika mchezo wetu. Lakini vile vile nipende kutambua viongozi wote wa matawi wa ukanda huu wa Kawe na viongozi wa matawi na matawi mengine ya Simba kutoka maeneo mbalimbali ambayo tumekutana hapa hii leo Tanganyika Packers kwa ajili ya jambo letu. Na hii ndiyo dhana nzima ya Simba nguvu moja. Tunapokuwa na jambo sehemu B, basi matawi kutoka sehemu C na sehemu D tunakutana hapo kwa ajili ya kuonesha ushirikiano wetu na kuonesha nguvu moja yetu. Kwa dhati kabisa nimshukuru mwenyekiti wa tawi la asili ya Simba ndugu yangu Kijogoo ambaye amekuwa mstari wa mbele kupambana kuyaunganisha matawi ya Kawe na hatimaye kufanikisha shughuli hii ambayo ilikuwa ifanyike muda mrefu huko nyuma, lakini hatimaye imekuja kufanyika hii leo na inakuja kufanyika kwa ubora wake. Kwa hiyo Kijogoo, pokea salamu hizi kutoka Simba Sports Club pamoja na matawi yote ambayo yamekubali kushiriki jambo hili. Anasema simama. Simama.
Imeenda hiyo.
Na Kijogoo hajaishia hapo, shughuli hii ameishonea suti ya kaunda. Watu wa Simba wana mchezo mchezo.
Imeenda hiyo, imeenda hiyo.
Na saluni kaenda. Shamgeuza babu yenu eh. Lakini nitambue vile vile uwepo wa Mama Mawigi, naye ni mnyama mwenzetu.
Mama Mawigi nayo umetisha. Huyo anaitwa Mama Manywele Mawigi.
Ndugu zangu, tuko hapa kwa ajili ya kuelezea maandalizi yetu kuelekea mchezo wetu wa tarehe 15. Hapo nyuma ama hapo awali mikutano kama hii tulikuwa tukiifanyia katika hoteli mbalimbali ama saa nyingine tunafanyia ofisini, lakini safari hii ama siku hizi tumeamua mikutano kama hii kuifanyia kwenye matawi yetu ili kuyapa nguvu matawi yetu, kuyapa heshima matawi yetu, Na kuendeleza dhana nzima ya nguvu moja. Tunataka matawi ya Simba yaheshimike, tunataka matawi ya Simba yawe na nguvu, tunataka matawi ya Simba yawe na ubora. Na ndio maana kila siku tunasisitiza ya kwamba tunataka tawi la Simba ukiachilia mbali kizimba, lakini liwe na ofisi. Tukisema leo tunakwenda kufanya shughuli kwenye tawi la Simba, tunakwenda kufanya shughuli kwenye ofisi yetu ya Simba Sports Club. Matawi haya yanawakilisha na kubeba taswira halisi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo tunaweza kuamua ya kwamba mkutano huu ama kikao hiki twendeni tukakifanyie katika tawi la Simba lililopo sehemu fulani. Na ofisi haipaswi kuwa ofisi kama ya wauza mkaa, inapaswa kuwa ofisi nzuri, ofisi bora, ofisi safi, ili tukija kufanya jambo letu hapo, jambo letu liwe bora, liendane na hadhi ya Simba Sports Club.
Aya, nasema Tanzania hakuna kama Simba. Baba Tanzania hakuna kama Simba. Tanzania hakuna kama Simba.
Ndugu zangu wana Simba, kikosi chetu kimerejea jana saa 9 alfajiri na wachezaji hii leo wanapumzika na baadaye wanaingia kambini rasmi kwa ajili ya kuanza mazoezi na maandalizi kuelekea mchezo wetu wa tarehe 15. Wapo wachezaji ambao walikuwa na changamoto za kiafya. Wa kwanza ni Aishi Manula ambaye siku yetu ya safari tarehe 4 tukiwa tunaelekea Algeria, tayari tukiwa tumeshaingia ndani ya ndege akapata changamoto ya kiafya ambayo ilipelekea kutibiwa ndani ya ndege, lakini hali yake ikaonekana haiko sawa sawa, na jambo ambalo likashauriwa kitabibu ni kwamba ni vema akabaki Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu zaidi. Kwa hiyo hivi sasa mlinda mlango wetu Aishi Manula anaendelea na matibabu na tutawajulisha anaendeleaje kwa upande wa afya yake. Katika mchezo wetu dhidi ya CS Constantine, mchezaji wetu Abdulrazak Hamza aliumia na kushindwa kuendelea na mchezo baada ya kupata jeraha kwenye enka yake. Kwa mujibu wa daktari wa Simba Sports Club, anapatiwa matibabu kwa siku hizi mbili, kwa maana ya leo na kesho, na Alhamis atarejea rasmi katika uwanja wa mazoezi. Taarifa njema ya kufurahisha ni kwamba jeraha lake sio kubwa sana, hivyo anaweza akarejea mapema katika uwanja wa mazoezi na akajumuika na wenzie katika mazoezi kuelekea katika mchezo wetu wa tarehe 15.
We Simba, Simba, we Simba, we Simba, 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 we Simba.